Njema, ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Mtanzania, lenyewe lina habari kubwa inayosema TB Joshua awafuata Magufuli Lowassa, atua na msafara wa watu 40, afanya nao mazungumzo kwa nyakati tofauti, ateta pia na Rais Jakaya Kikwete, Mugabe, Kagame, Kabila kutua nchini. Habari nyingine inasema ZEC yazidi kukabwa koo na kipindupindu cha ua wawili Dodoma. Tukiangalia gazeti la Habari Leo, marais 8 kushuhudia Magufuli akiapishwa, wamo Mugabe, Zuma, Museveni, Kabila na Kagame. Pia wawakilishi wa Marekani, Uingereza, Japan, Sweden na UAE. Jeshi la polisi lasema limeimarisha ulinzi nchi nzima. Habari nyingine, TEMCO, uchaguzi ulikuwa huru na wa haki. Na habari inayopatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Habari Leo inasema wazazi wa wanafunzi shule ya msingi Tusiime wapongeza matokeo darasa la 7, ni kwa wanafunzi wote kupata alama A. Gazeti la Majira, maandamano nchi nzima, Ukawa wabanwa, ulinzi mitaa yote. Habari inayopatikana katika ukurasa wa 5 gazeti la Majira inasema Samuel Sitta kuwania uspika, TB Joshua kumshuhudia Dr. Magufuli, CUF kupinga matokeo majimbo 6, Omari Kigoda ashinda kura za maoni Handeni. Ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4 gazeti la Majira. Katika gazeti la Uhuru, Magufuli aileta dunia Tanzania, marais wa 8, mawaziri wakuu kushuhudia kiapa, Kenyatta, Kagame, Museveni, Mugabe kuhudhuria, TB Joshua atua nchini kushuhudia, aelezea uchaguzi. Polisi yajipanga, ulinzi waimarishwa kila kona ya jiji. Sitta ajitosa tena kuwania uspika. Orodha wa bunge viti maalum hadharani leo. Makamishna ZEC wakaliwa kooni. Dr. Shein aombwa kuokoa jahazi. Wanasiasa watajwa kuwa tatizo. Habari inayopatikana ukurasa wa 6 gazeti la Uhuru, wazazi tusiime wakunwa na ufaulu wa darasa la 7. Gazeti la Raia Mwema, msako wa spika mpya, Lowassa atajwa, mtandao wa wabunge wake CCM wahusishwa. Chadema kileleni, sasa ni chama cha msimu tena. Wasira atafunwa kwa kauli yake. Natoa hadhari, vinginevyo ICC haikwepeki. Lowassa ni fumbo la siasa Tanzania. Na habari nyingine anasema Chadema ijipime kwanza, viongozi wake wawajibike. Tukiangalia gazeti la Jambo Leo, Nabii Joshua atua nchini kumshuhudia Magufuli, dunia kuelekeza macho Tanzania kuapishwa kwake. Habari inayopatikana katika ukurasa wa 3 inasema DPP apewa siku 7 kesi ya Jenerali Mwamunyange. Sitta ajitosa uspika. Wazazi wa shule ya msingi Tusiime wafurahishwa na matokeo darasa la 7 ambapo wanafunzi wote wamepata alama A. Ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 5 gazeti la Jambo Leo. Gazeti la Nipashe, TB Joshua ateta na Magufuli na Lowassa. Polisi Ukawa jino kwa jino. Uchaguzi Zanzibar, mgombea urais AFP adai haukuwa huru na wa haki. Tahadhari mvua Mwanza, wakazi watakiwa kuchukua tahadhari ya madhara yanayoweza kutokea. Habari iliyopatikana ukurasa wa 4 inaelezea kipindupindu cha zidi kusambaa, majambazi yavamia duka la kuuza simu, ni habari kutoka Muheza, na walioharibu uchaguzi Zanzibar kukiona, ni habari pia inayopatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Nipashe. Gazeti la Zanzibar Leo, TEMCO, mamlaka ya ZEC yaheshimiwe, yashutumu wagombea kujitangazia ushindi, yapongeza NEC kuendesha uchaguzi vyema. Balozi Seif, walioharibu uchaguzi kuwajibishwa, asema wameisababishia hasara kubwa serikali, avilaumu vyombo vya habari kuelemea upande mmoja, ahoji kwa nini waangalizi kimataifa hawakwenda Pemba. Omar Kigoda ashinda kura za maoni Handeni. Tukiangalia gazeti la Daily News kwa upande wake, habari kubwa inasema timu yathibitisha uchaguzi ulikuwa huru na wa haki, hiyo ni TEMCO, na wakuu wa nchi kushuhudia Magufuli akiapishwa rasmi, na bei ya nyama kushuka baada ya hofu ya vurugu katika kipindi cha uchaguzi kuisha. Sitta atangaza kuwania uspika. Gazeti la The Guardian, vyama 6 vyaiandikia Umoja wa Mataifa kuhusu sakata la uchaguzi wa rais Zanzibar. Uwanja wa ndege Mwanza haufai kwa matumizi, wasema wataalam. Uchaguzi Zanzibar, Temco yataka wafanyakazi wa ZEC kuadhibiwa. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la The Guardian ambayo lina habari kubwa, anasema mabondia wawili katika mchakato wa flyweight, serikali yaahidi kusaidia wasanii wadogo, na RBA JKT kukutana na washindi wa B-ball kitaa. Tukiangalia gazeti la Daily News lenyewe lina habari kubwa inayosema safu ya ulinzi Stand United ya watesa wababe wa soka Tanzania bara. Madereva waelekea Arusha ni katika shindano la Guru Nanak. Uwanja wa Kaitaba kufunguliwa ndani ya wiki mbili, na bingwa B-ball kitaa kanda ya mashariki kukabiliana na wafalme RBA. Gazeti la Zanzibar Leo, Samatta apenya tunzo ya Afrika, Mteze John aipa ushindi Stars, Miembeni Sports Club yajijenga upya. Gazeti la Nipashe, Kerr awagawa viongozi Simba, viongozi wengi wa juu wanataka kocha huyo atimuliwe, wengine wanapinga na kutaka aendelee kuinoa timu hiyo hadi mwisho wa msimu. Algeria yaifuatilia Taifa Stars kimya kimya. Tukiangalia gazeti la Jambo Leo, Kerr bado njia panda Simba, Malinzi apata suluhu mgogoro ZFA, Yanga kwa raha zao. Gazeti la Raia Mwema, wachezaji mmelielewa vizuri somo la Kavumbagu? Ni swali hilo. Historia ya mapinduzi ya umwagaji damu kujirudia. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Raia Mwema. Gazeti la Uhuru, Yanga ya mkuna Pluijm, Madridi ya mvizia Hazard, Arsenal vs Bayern. Muda saa 4 na dakika 45 usiku, uwanja Allianz Arena. Gazeti la Majira, Simba walia na bodi ya ligi ya hisi kuna kamchezo. Yanga Simba waenda likizo. Na katika gazeti la Habari Leo, Simba kusajili watano, Samatta awania tunzo ya mwanasoka bora Afrika. Gazeti la Mtanzania, TP Mazembe yaimwagia Siri Stars na Pluijm azikamia pointi 63 ligi kuu. Kerr aandaa mikakati ya kuiua Azam FC. Papa Wemba kunogesha Karibu Festival Ijumaa. Steven Gerrard atangaza kustaafu soka. Gazeti la Lete Raha lina habari kubwa inayosema Kiza agoma kumtaja Maguli, ngoma hajawaangusha.